Asalamu alaikum. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwakilishi wa Sheikh Mkuu na Mufti wa Tanzania, nipende kutambua uwepo wa kaka yangu Mheshimiwa Ulega, waziri wetu wa ujenzi. Naomba nipende kutambua uwepo wa naibu mufti wa Zanzibar, wajumbe wote wa baraza la maulamaa, shehe wetu wa mkoa na mikoa mingine. Nizingatie itifaki nzima iliyotamkwa hapa kwa kutambua kwamba wako mashehe wabobezi wazee wetu katika ukumbi huu. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba uridhie hapa kusimama, nisimame kwa niaba ya mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Albert John Chalamila. Kwanza nitumie nafasi hii kumshukuru Mungu kwa afya njema ambayo ameendelea kutujalia sote. Lakini pili, nitoe shukrani kwa taasisi hii kwa kazi kubwa ambayo wameifanya chini ya mwenyekiti wake Sheikh Mziwanda pamoja na kushirikiana na BAKWATA wilaya ya Temeke kwa maandalizi mazuri ambayo wameifanya. Asalamu Islamic Foundation wamefanya kazi kubwa ya kuweza kumobilize tukio hili kubwa na kongamano kubwa hili. Ndugu mgeni rasmi, nitumie nafasi hii pia kwa niaba ya serikali kuwashukuru na kuwapongeza mashehe wote wabobezi ambao mmeweza kushiriki hapa. Sisi viongozi wa serikali wakati mwingine tumekuwa tukienda kwenye mitandao ya kijamii tukiwafuatilia namna kazi kubwa mnayofanya, hususan ya kueneza amani, upendo na mshikamano kwa nchi yetu. Lakini pia kwa kazi kubwa ambayo mmeendelea kuiombea dua taifa letu na viongozi wetu wakuu wakiongozwa na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivyo tunawashukuru sana. Nilipoingia hapa kuwaona nimejisikia faraja kubwa sana. Ila nilipoambiwa ninatakiwa kuja kutoa salamu za serikali, niliona kama miguu inatetemeka, kwa sababu ni mabingwa wameanza. Bingwa wa kwanza akitoka anaingia bingwa wa pili. Lakini pia hata rafiki yangu Salehe pia naye akishika maiki anachekesha. Hata aliponipa maiki nikapata tabu sana kupokea hii maiki, kwa sababu ukumbi ulikuwa na watu ambao wanafarijika, wanafurahi sana. Lakini nitumie nafasi hii kuwapongeza wanakongamano wote ambao tumeweza kushiriki. Sheikh Mziwanda na BAKWATA walipoandaa kongamano hili, tusingetokea sisi, isingekuwa ina thamani kubwa kama hili. Na katika kipindi changu cha uongozi sijawahi kuona kongamano zuri na kubwa kama hili. Naomba niwapongeze nyote ambao mmeweza kushiriki kwenye kongamano hili. Siku ya leo katika kongamano hili, sisi kama serikali tunaona ziko sababu kubwa za furaha kubwa katika kongamano hili. Ya kwanza ni kusherehekea mwaka mpya wa Kiislamu ambao viongozi wetu wamejaribu kuainisha namna gani huu mwaka ulivyo na kutafakari mwaka unaofuatia ambao tunauanza leo. Lakini sherehe ya pili ni mawaidha na mafundisho ambayo yalikuwa yanatolewa hapa na viongozi wetu wabobezi juu ya namna ya kujenga taifa, taifa lenye mshikamano, taifa lenye umoja, taifa lenye amani. Hivyo kama serikali tumejisikia faraja kubwa sana. Na hata wakati na tafakari nini cha kuja kuongea leo hii na hususan hapa mbele, kuna mambo mawili matatu nilijiuliza. La kwanza nikajiuliza, dini ya Kiislamu ni nini na kwa nini kongamano? Nikatambua dini ya Kiislamu au Uislamu ni amani. Mtu anapozungumzia Uislamu anazungumzia amani. Na mtu wa Kiislamu ni yule ambaye wakati mwingi amekuwa Akitaka watu wake wawepo salama, na amekuwa akitumia ulimi wake kutaka salama, na ametumia viungo vyake na mikono yake kufanya usalama na amani. Ndio maana mafundisho toka mwanzo mpaka mwisho, Sheikh Apollo wakati anamalizia hapa, kila aliyemalizia alikuwa anamalizia amani, ulimi ulitamka neno jema, mafundisho mema, tafakuri njema. Lakini pia nikaendelea mbele zaidi, nikaona Allah anapenda wanaofanya amani, na nikaona mashehe wetu na viongozi wetu na sisi sote tuliokuwemo humu tupo hapa kwa sababu ya kutafakari amani. Mafundisho ambayo tumepeana yanazungumzia swala la amani. Lakini unapozungumzia amani kwenye nchi yetu, huwezi kuacha kumtaja rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye amekuwa kimbilio na mtu anayehubiri amani siku zote. Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan amekuwa mstari wa mbele katika kuhimiza kulinda amani nchini Tanzania. Amesisitiza kuwa amani na utulivu wa kisiasa ni msingi muhimu wa maendeleo ya taifa letu. Na sisi kama viongozi wa serikali tunajisikia faraja ninyi mnapoendelea kumwombea dua rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Miongoni mwa maeneo ambayo Mheshimiwa Rais amekuwa mstari wa mbele kuhimiza amani, amekuwa akihimiza utulivu wa kisiasa na umoja wa kitaifa. Mnakumbuka tarehe 8 mwezi Machi 2023 alienda kwenye mkutano wa moja ya chama cha kisiasa, mkutano mkubwa wa wanawake, ambapo aliweza kuongea nao, lakini pia kuonyesha na kutoa mkono wa amani kwa mtu ambaye anaamini alikuwa ni wa mlengo tofauti. Na mkono wa Mheshimiwa Rais unaendana sambamba na imani au maneno ya rais wa kwanza wa Afrika Kusini, rais mweusi Mandela, ambaye anasema ukitaka kuishi na adui yako ni lazima umshirikishe na ufanye naye kazi. Baada ya hapo wote mnakuwa marafiki, mnaendeleza amani. Rais wetu amekuwa mstari wa mbele kuhimiza utulivu na utengamano. Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan amekuwa ni mtu anayekuza maridhiano na mabadiliko ya maendeleo. Mtakumbuka alipoingia madarakani alikuja na falsafa ya 4R ambayo yote inazungumzia masuala ya maridhiano, masuala ya upatanisho, masuala ya kubadilika, masuala ya kuendelea. Lakini kuonyesha haya maridhiano, Mheshimiwa Rais pia amekuwa wakati mwingine akiwaalika hata vyama vingine Ikulu kwa mazungumzo. Mmeona mara nyingi amekuwa mtu wa kwanza kuonyesha upendo na mshikamano kwa watu wake na Watanzania. Lakini Mheshimiwa Rais mnamuona katika ziara zake ndani na nje, amekuwa akienda kuona hata baadhi ya viongozi wa vyama vya upinzani kuonyesha upendo. Hivyo tuna kila sababu ya kuendelea kumwombea dua rais wetu kwa kazi kubwa ambayo ameifanya katika nchi yetu ya Tanzania. Rais wetu amekuwa akihimiza amani, usalama wa kitaifa. Mtakumbuka wakati akiongea na vyombo vya ulinzi na usalama. Mtakumbuka wakati anafanya mkutano wake kule Zanzibar, alisisitiza sana uwepo wa amani katika nchi yetu. Hivyo nitumie nafasi hii kuendelea kuwaomba viongozi wangu wa dini, tuendelee kumuunga mkono rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Amekuwa akifanya kazi kubwa sana kwa maendeleo ya nchi yetu, na moja ya eneo lenye amani ni namna alivyoweza kumaliza na kukamilisha miradi mikubwa ya kimkakati ambayo watu wengi hawakuamini kama Mheshimiwa Rais angeweza kumaliza.
Leo hii miradi yote ile mikubwa ya kimkakati Mheshimiwa Rais ameenda kuikamilisha na kuanzisha miradi mingine mikubwa mipya. Lakini ukiachana na hiyo, mtakumbuka ujenzi wa bandari. Jana nilifanikiwa kwenda na mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam hapo bandarini. Idadi ya tani ambazo sasa zinatolewa kutoka kwenye bandari yetu, kutoka tani milioni 23 mpaka tani milioni 27 kwa mwezi. Ni kazi kubwa ambayo imewekeza. Tani hizi nyingi ambazo zinaweza zitolewa, wangapi ambao wamepata ajali, kupata ajira pale? Ni watu wengi. Angalia idadi ya magari sasa yanayokwenda bandarini, licha ya changamoto ya foleni. Magari yanayoingia na kutoka bandarini ni zaidi ya 1800, 1000 na 2000. Kazi kubwa ambayo Mheshimiwa Rais ameifanya. Angalieni miundombinu mbalimbali. Yuko waziri hapa atakuja kutueleza, kuonyesha namna gani miradi hii mikubwa inapotekelezwa ndipo amani Tanzania inaendelea kuwepo. Hivyo tuna kila sababu ya kumshukuru na kumwombea dua rais wetu. Hivyo ndugu mgeni rasmi, sisi tunashukuru sana kwa kutualika kwenye kongamano hili. Tunajisikia faraja kwako kuja kumwakilisha mufti wetu na shehe mkuu. Inatupa matumaini na sisi viongozi wa serikali kuhakikisha tunaendelea kushikamana. Niwahakikishieni kwa niaba ya mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, mkoa wa Dar es Salaam ni salama na una amani tele. Niwahakikishieni tutaendelea kushirikiana. Kila wilaya tutashirikiana na mashehe. Nimetoka Azimio hapa na shehe wa mkoa amesema hapa kwamba wanatamani jambo hili liende kila wilaya. Niwahakikishieni tutashirikiana na mashehe wetu wa wilaya ili kufanya jambo hili ambalo linafanyika lifanyike kila wilaya katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Asalamu alaykum. Baada ya kusema hayo, naomba nitumie nafasi hii kumwalika waziri wetu. Waziri Ulega anamfahamu siku nyingi, ni mtu mwema sana. Mimi nitumie nafasi hii kumshukuru sana na kumpongeza kaka yangu. Hata kwenye wilaya yangu amekuja hadi kule Buguruni kuhakikisha tulikuwa tunaenda kutafuta fedha za ujenzi wa msikiti, amekuja. Nakushukuru na naomba nitumie nafasi hii kumpongeza. Alienda kwenye eneo la mtaa Buguruni, mpaka wakati nampigia simu nikamwambia, kaka, kweli unaenda mtaani? Akasema kweli. Waziri, unakuja mtaani? Akasema ndio, tunajenga msikiti, lazima na mimi nije nitoe mchango wangu. Nilipoambiwa na leo unakuja, nikaona kaka yangu, naomba nikushukuru sana na niwaombeni, tumuombee dua aende, Mwenyezi Mungu amjalie ashinde kwa kishindo, na tuendelee kumwombea dua. Baada ya ushindi, tuendelee kumwombea Mheshimiwa Rais naye ashinde kwa kishindo hapo Oktoba, na kisha Mwenyezi Mungu kupitia rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aendelee kumfikiria kwenye nafasi yake ili arudi kuendelea kuwatumikia watu. Ni kijana ana nguvu, ana ari. Naomba dua yenu kwake, dua yenu kwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asalamu alaykum. Naomba nikukaribishe